Ni matumaini yangu kuwa elimu mliyoipata kupitia maadhimisho haya itawawezesha kutumia huduma za kifedha zilizo rasmi na kwa ufanisi ili kuboresha maisha yenu kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi kama kauli mbiu ya mwaka huu isemavyo, elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Kwa upande wa waratibu na wasimamizi wa sekta ya fedha, ni vema kufanya tathmini ya matokeo ya maadhimisho haya ya elimu ya fedha mliyoyatoa kwa umma ili kuwawezesha kubaini mafanikio na changamoto kwa ajili ya kuongeza ufanisi. Na mimi niwapongeze sana wakazi wa Arusha. Nimesikia kwamba katika maadhimisho haya lengo ilikuwa ni kufikia watu 8,000, lakini kwa Arusha tumeweza kufikia watu 11,000. Hii ina maana kwamba watu wa Arusha wameelewa vyema somo hili na kupita malengo na makusudio ya maadhimisho.
Lengo kubwa ni elimu. Maadhimisho haya kimsingi yamejikita katika kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, kwa jamii yote. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, tunaamini elimu hii imewafikia Watanzania wengi, lakini bila shaka tutaendelea kutoa programu hizi za mafunzo kwa kutumia njia na mbinu mbalimbali. Mara zote unapopata elimu inakuwa ina maana pale tu inapoweza kukusaidia kubadilisha maisha yako na kubadilisha namna ambavyo ulikuwa ukiishi hapo awali kabla hujapata hiyo elimu.
Maonyesho haya yamelenga kutoa elimu ya fedha hususan kwenye masuala ya kufanya saving, lakini kwenye masuala ya bima na mikopo. Na ni kitu cha muhimu sana jamii kuhudhuria kwenye swala hili kwa sababu wanaweza kupata elimu inahusiana na masuala haya nyeti. Kwa sababu ukiangalia changamoto kubwa za wanajamii wanazokutana nazo ni kwa sababu hawana hulka ya kusave, na matatizo mengi yameweza kuona kuwafanya wameenda kuingia kwenye mikopo ambayo inaenda kuwaumiza. Lakini watapoweza kutembelea kwenye mabanda yetu wataweza kupata elimu hii ya kufanya saving, lakini pili wataweza kupata elimu ya mikopo, na kwa sababu tunajua kabisa kuna njia tofauti tofauti ambazo taasisi zinatumika kwenye kupiga hesabu za mikopo, lakini watapoweza kutembelea huko wataweza kupata elimu ili wasiweze kwenda kuchukua mikopo bila kuwa na elimu hii.
Nimefurahia sana maonyesho haya kwa sababu yanaleta elimu ambayo tulikuwa tupati kuhusiana na fedha. Kwa mfano, ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya biashara ukanufaika na mambo mbalimbali. Kwa mfano, jinsi gani ya kuanza kutoka kikundi cha chini mpaka uje SACCOS mpaka uje hata benki na vitu kama hivi. Lakini pia kujua sheria mbalimbali za kifedha, kwa sababu unajua unatumia tu fedha tunafanya biashara, lakini hatujui ni nini hasa ambacho kinatakiwa ili kwamba uweze kufanikiwa. Kwa mimi nimeona faida kubwa sana. Kwa mfano ni jinsi gani ambavyo naweza kuendesha taasisi yangu, nikitaka kuleta faida nafanyaje, jinsi gani ya kuandaa bajeti na bajeti ya serikali inaanzaje mpaka inatekelezwa. Kwa hiyo ni elimu ambayo ni nzuri na inaleta manufaa makubwa sana kwa wananchi. Kwa mimi nimefurahia sana maonyesho ya mwaka huu kwa sababu yanaleta kabisa elimu kwa wananchi ambao hawajui kabisa.